Huyu Feisal kaisha. Feisal hamna lolote. Mimi Feisal nimwambia, Feitoto natoka Yanga timu kubwa. Yanga inayotangaza nchi utakuja kufanyaje? Eti yo mimi nalipa milioni 4. Lakini Feitoto alipofunga goli la mwanzo, sisi washabiki tunachukua milioni 100 tunampa. Tunampa posho milioni 300, 400. Yeye anaangalia mshahara. Lakini ajiangalia yeye ni wa ndani, alipi kodi kubwa. Feitoto labda uje utupigie magoti, sio viongozi. Uje ukatupigia magoti sisi washabiki, sisi ndio tunaokukandia. Mimi Feitoto uliniumiza mimi kipindi unatangaza unatuma milioni 100, Feitoto uliniumiza. Ulimpiga Azam magoli mawili ukanifurahisha. Kule mwanzo ukamchinja mnyama bila bismillah ukanifurahisha. Baadaye unakuja kunigeuka. Feitoto angekuwa Yanga, mnanisikiliza wote. Feitoto angebaki kuwa Yanga, tusingefika hapa. Mimi simchangia hata shilingi 100. Feitoto mimi kaniuzi sana. Feitoto nimemtengeneza akiwa si watu, nimekamtengeneza akawa mzuri, nikamtoa namba 6 akamweka 10, akafanya vizuri. Alafu baadaye kadangana dangana akaanza kuvimba eti anarusha milioni 100. Sasa mimi leo nitamfurahia. Sasa hivi kashakuwa adui, hata akirudi kwangu atafanya vizuri. Feitoto wallahi wa billahi, Yanga sasa hivi inavyozidi kufunga, Feitoto ndo anazidi kuumia. Ya mimi naitwa Idrisa Zakaria Kaimba, baba Labiat shetani la Yanga. Nimetokea Bukoba kama chumu kwa mzee Zakaria Kaimba. Sina baa. Mimi na baa. Narudieni tena la mwisho. Mchezaji yoyote wa Simba yoyote atatolewa nje, sio Kongo, akiwa ni mzuri, akisajiliwa Simba, akifika hapa nikaona anafanya vizuri, namtia dawa za mitishamba. Mimi ndo mwenyewe. Zenu Simba wa haya, wallahi wa billahi mtakufa. Na wanaambieni watu wa Dar es Salaam wote wa Simba, sasa hivi bora mkasabikia Singeli kwa muda. Simba mkiwekeza nyoyo mtakufa. Ila Yanga timu kubwa. Ya huu mmoja wa wa kushoto ni sawa sana kikosi chote cha Simba. Kocha akili yake tu, makocha wote wa dunia. Huo ndio ukubwa wa Yanga. Unaona? Ukubwa Mayele. Ukubwa Mayele. Mama. Mayele juzi aliibiwa simu, jamaa alikuwa na boda boda. Akakimbia Mayele akamwangalia. Mimi nilikuwa nataka niombe ombi jameni. Na kupigieni magoti Mayele. Naomba Mayele. Na kuomba Mayele uje nyumbani kwangu kumpe ujauzito, akizaa kitoto cha kiume kije kiwa kichezaji, na mimi nipate mchezaji, sio tusi. Na mimi niuze, na mimi nipate hela nitoke kwenye umaskini. Huyu Mayele sio tumpe ng'ombe tu. Wallahi billahi. Mimi sio nano, mimi nafurahi bana. Mayele atufurahisha tu. Kaleta staili ya kutetema, kafa amepost kama ndio itakuwa staili bora. Staili bora. Yanga. Jameni Yanga engineer, jameni engineer. Mwenyezi Mungu naomba GSM awe na hela kuliko Bill Gates. Bill Gates awe wa pili, GSM awe wa kwanza. Anakwenda Mayele. Pale pale anampigia nani huyo? Anapiga wewe Shuma Shabani. Anampa Mayele. Yey. Bogo. Chuma la kwanza limeingia, wananchi wanatetema, wananchi wana furaha wote walipo, mpira unaweka kati. Nianza pasi Juma Shabani. Anampigia nani hapo? Anakwenda Aziz Ki. Aziz Ki kapiga chai. Tiki taka kama Mayele. Mama yo, Arabu analia. Watu wanatetema. Hii ndio Yanga. Watu ambao wako hapa uwanjani wako milioni 500. Watu ambao wamebaki Mwanza wako 5, waliobaki Geita wako 5, waliobaki Manzese 5, watu wote wako hapa hapa. Nilikuwa namuomba washabiki wa Simba wote wa mbilikimu. Naomba washabiki wa Simba wote wae samaki tuwatafune.